The First Lady of Uganda, Honorable Janet Kataha Museveni, the First Lady of the United Republic of Tanzania, Mrs. Janeth Magufuli, His Excellency the Vice President of Uganda, Edward Ssekandi, Right Honorable Second Deputy Prime Minister of Uganda, Honorable Kivejinja, the Secretary General of the EAC, Mr. Mfumukeko, Honorable Ministers, Honorable Members of Parliament here present, Permanent Secretaries, Your Excellencies, the Ambassadors and High Commissioners, local government leaders here present, Board and Chief Executives of government agencies, institutions and companies, notably our partners in oil development from Total, CNOOC and Tullow, heads of private sector institutions, government officials, representatives of traditional and cultural institutions, religious leaders, members of the press, colleagues from the ministries in Tanzania, karibuni sana, ladies and gentlemen. It is my honor and privilege to welcome you all to this landmark occasion where the two heads of state of the government of the Republic of Uganda and that of the United Republic of Tanzania are about to lay a markstone here at Ruzinga Village, Mutukula Town Board, Kyotera District, where the East African Crude Pipeline will cross from Uganda and into Tanzania. The East African Crude Oil Pipeline is starting from Hoima District in western Uganda, traversing 9 districts, that is Hoima, Kyankwanzi, Kakumiro, Mubende, Gomba, Sembabule, Lwengo, Rakai, and Kyotera. And then it will go through Tanzania to a place called Changlion in Tanga in Tanzania, where a foundation stone was laid in August this year. This is a very symbolic occasion because this markstone is being laid at a point where our crude oil will cross into Tanzania. And on Saturday this week, we will be laying the foundation stone at where the crude oil will start from in western Uganda at a place called Kabale in Hoima District. We extend our appreciation to all of you for joining us to witness this occasion. It is a very important milestone because it sets how we will commercialize our 6.5 billion barrels of crude oil that we have found in Uganda. The development of the East African Crude Oil Pipeline from Uganda to Tanzania, in addition to development of a 60,000 barrels per day refinery, Your Excellencies, will ensure that Uganda's crude oil resources are sustainably developed and exploited to foster national and regional development. Indeed, we were able to see two prerequisites. In the geoscience field, we say there are 7 prerequisites that we need to see in a basin to be able to find oil. In the 2 days, we were able to see 2 prerequisites. That is a possible source rock and reservoir rocks that could accumulate this oil. The other prerequisites, of course, we need to do more work, like to see whether there is a cap rock, whether there are structures, whether the oil has migrated to these structures or not. Distinguished guests, ladies and gentlemen, in taking forward this other project, the importance of working in partnership with our stakeholders, many of who are presented here today, cannot be overemphasized.
As the lead institution in the management of the oil and gas sector in Uganda, we are committed to our policies, plans and programs so that to achieve first oil in 2020. This, of course, includes working with our regional partners and the private sector, more especially in the development of the required infrastructure that will not only help us commercialize this oil and gas, but also fast-track socio-economic development. The East African Crude Oil Pipeline that we are laying a milestone for today will therefore not only open the doors of Uganda and Tanzania for investment, but present an opportunity for our communities to develop national content. We therefore urge, through the leadership of the districts that I've mentioned, to sensitize the people along the route of the pipeline to develop skills and take up opportunities in service delivery, goods and services, technology transfer that come along with these developments. The Ministry of Energy and Mineral Development extends its appreciation to all stakeholders from Uganda, Tanzania, and the private sector who have come to witness the laying of this cross-border milestone. We reiterate, Your Excellencies, our commitment to efficient management of the oil and gas sector, to foster national and regional cooperation and development, and also ensure lasting value to our societies. Your Excellencies, I thank you very much for responding to our invitation and being able to come and lay this foundation stone, and to all distinguished guests for having come to witness this section, this function. For God and my country. Allow me now invite the representative of our partners, the joint venture partners who are developing with us this pipeline, to come and make a few remarks. Thank you very much.
Shikamo, Your Excellency, President Yoweri Kaguta Museveni. Shikamo, Your Excellency, President Dr. John Pombe Magufuli of United Republic of Tanzania. Honorable First Ladies here present, Honorable Ministers from Tanzania and Uganda, Honorable Members of Parliament, dear Permanent Secretaries, dear Executive Members of the National Oil Companies from Uganda and Tanzania, dear Executive Directors of government agencies both in Tanzania and Uganda, it is indeed a great and important day for Uganda and Tanzania, for the East African region, and for Africa as a continent. I am particularly pleased and honored to be here today on behalf of Total to witness the laying of the cross-border milestone of the East African Crude Oil Pipeline Project. This pipeline will be the longest electrically heated pipeline in the world, so it's a first we're talking about. It's not been done anywhere else. So I would like to seize this opportunity to reiterate the commitment of Total to the development of this project, towards ensuring that the project is developed in the most cost-efficient manner and successful as much as possible, such that we will be able to transport the oil from the Lake Albert region all the way to Tanga. This project is first a win-win project, both for the government and for the joint venture partners who are working with the government on the project. This includes CNOOC, Tullow, and Total. The recipe for any successful partnership is trust. I mean, trust in the project and trust in the partners.
Total has been present in Africa for 70 years, and I stand in front of you, Your Excellencies, this afternoon to say that, I mean, it is indeed the oil and gas company that is African. It is number one oil producing company in Africa, as well as when it comes to marketing of oil and oil products, that is the refined products. This long-lasting relation that Total has had with the continent is the product of trustful and fruitful partnership, and I believe the East African Crude Oil Pipeline has taken the same path as shown with Your Excellency's presence today. Today is more than just a key milestone for the project. It is a sign of the commitment and determination of the two countries and their leaders, His Excellency Yoweri Kaguta Museveni of the Republic of Uganda and His Excellency President John Pombe Magufuli of the United Republic of Tanzania. It is to materialize this project in a fast-track mode. It's indeed also a very important day, as we can all see that it is very beautiful, and history again is being made in Mutukula today, as two brothers remember history, and I'll say as history clearly is rewarding friendship. Since the beginning of the project, your leadership, your personal involvement and guidance have enabled us to achieve key crucial milestones in a very short timeline as referenced in the oil and gas industry. The key milestones have been achieved in a very short timeline includes a decision on the route of the pipeline and being able to sign the intergovernmental agreement between the two governments within a short period of time. This is indeed a record achievement. I would like, on behalf of Total and on behalf of the joint venture partners, CNOOC and Tullow, to sincerely thank you, Your Excellencies, for the strategic decisions you have taken for having made this project feasible and for trusting us to deliver the project. Of course, we will continue to need your high support, Your Excellencies, in the implementation of the project. Many things remain to be done, such as the different other agreements that we need to have in place before to ensure that the whole framework for the project is secured. This includes the host government agreement, you have the pipe partnership agreement and the pipe co agreement, and also we will have what we call the transportation agreement between the various parties. I have no doubt that with your offices, Your Excellencies, we will continue to progress the project with the same speed, determination, and the commitment of the joint venture partners. Allow me as well at this point in time to appreciate the working relationship that we have been enjoying with your respective teams. It has been a long way together in the journey towards the first oil export, but then we will continue this journey and deliver the first oil. We all await that time, that day, when the first tanker will berth at Tanga to take the crude oil from Uganda to international market, as well as when we'll have this oil delivered to the refinery. It's important to build confidence beyond just discussions that we've had so far. We're all motivated by the same goal to make this project happen. I would like to warmly thank the Tanzanian and the Ugandan teams for their professionalism and their commitment in the project, which I strongly trust will continue to guide the work to be done until the project is completed. This multi-billion dollar project is of a huge magnitude. It will increase the foreign direct investment in the two countries by over 60% during the construction phase. It will greatly contribute to economic development of the two countries and the region. And it will also create a lot of jobs for the youths who are Also in the region. The economic activities, trade and trade growth, and transfer of knowledge will also be enhanced by this project. Finally, I would like Your Excellencies to, I would like to renew the commitment of Total to Your Excellencies to deliver this project. And the Total as a company, as a group, is fully committed to this. We're working to ensure that the oil project is delivered, both the upstream and the pipeline, in a timely and in most efficient manner. And with your guidance, with your leadership, I have no doubt that we will all be able to deliver this together. I wish this partnership a long life, and I wish the partnership success, and I wish all partners and stakeholders a win-win situation so that everybody will be happy with the project at the end of the day. We are committed to the target of 2020. It remains the timeline we're working towards, and by the special grace of God, this will be delivered. Mwebale Nyo, asante sana. Thank you very much.
Thank you very much, Mr. Adewale Fayemi, General Manager, Total Uganda. May I now, ladies and gentlemen, invite the Minister of Energy and Mineral Development, Uganda, Engineer Honorable Irene Muloni, to make her remarks. Thank you very much.
Your Excellency, General Yoweri Kaguta Museveni, our beloved President of the Republic of Uganda, and the First Lady, Mama Janet Museveni, Your Excellency, Dr. John Pombe Joseph Magufuli, President of the United Republic of Tanzania, and the First Lady, Mama Janet Magufuli, His Excellency, the Vice President, the Second Deputy Prime Minister, my colleagues, ministers and members of parliament here present from both countries, the Secretary General of the East African Community, Your Excellencies, ambassadors and high commissioners, our joint venture partners, permanent secretaries, local government leaders, boards and chief executives of government agencies, institutions and companies, heads of private sector institutions, government officials, members of the press, ladies and gentlemen. Museveni oye! Magufuli oye! Mama Museveni oye! Mama Magufuli oye! Uganda oye! Tanzania oye! Your Excellencies, I wish to welcome you to Luzinga Village, Mutukula Town Council, Kyotera District. We are here today to witness the laying of the cross-border markstone for the East African Crude Oil Pipeline, which is a significant milestone for Uganda and Tanzania, the East African region, and the entire African continent. As you have heard, this is going to be the longest heated crude oil pipeline in the world, traversing two countries from Hoima to Tanga, 1,445 kilometers. I therefore take this opportunity to congratulate Your Excellencies and the people of East Africa on this landmark occasion, which is a result of your wise leadership and counsel of you to Your Excellencies. Of course, together with the hard work, dedication, and commitment of the joint venture partners and the teams from our two sister nations. This occasion further echoes the commitment of both states to ensure the successful implementation of this project that will see Uganda join the ranks of other oil-producing regions.
This cooperation indeed cements the East African region's position as a premier destination for oil and gas exploration and development. Your Excellencies, we all agree that in order to harness the potential of our resources to contribute to the social and economic development of our region, there must be cooperation and joint development amongst our nations. The East African region has for the last 3 decades experienced political, social, and economic stability, and as a result is an attractive investment destination. The government of Uganda's efforts in promoting investment in the extractive industry has been successful and is bringing the country closer to becoming a petroleum producing country. Your Excellencies, following the discovery of the commercial oil and gas resources in Uganda, my ministry has ensured that there is a robust policy, legal, regulatory, and institutional framework, ascertained the volumes of the oil and gas resources in the licensed areas, and is also planning how best to develop and commercialize these resources. The oil and gas subsector cannot operate in isolation, and therefore the development of other enabling infrastructure has been government's priority in order to attract more investment in this sector. Under various regional and East African community frameworks, partner states in general and Uganda in particular are implementing a number of hard and soft infrastructure projects to facilitate economic activities in the region. Your Excellencies, the Uganda's 6.5 billion barrels of oil that has been confirmed in place so far of the area that has been explored will be both refined in the country in order to produce petrol, diesel, aviation fuel, and other petrochemical products such as plastics. The associated gas, when produced in good quantities, will be used to produce electricity, but also gas for cooking, so that we can protect the environment and ensure that the Ugandan women and the women of East Africa improve their way of lives by using clean fuel for cooking. The development of the East African Crude Oil Pipeline, as well as other infrastructure projects, attests to the promotion of valuable utilization of Uganda's oil and gas resources and development of suitable transport and storage solutions. This is one of the key objectives, Your Excellencies, of our national oil and gas policy of Uganda. In addition to the refining of petroleum inside Uganda, we are also going to export crude, as you've heard, through this pipeline to the port of Tanga so that we can access the international market. Once again, Your Excellencies, I salute His Excellency Dr. John Pombe Magufuli and the Tanzanian government for doing everything possible to make this pipeline competitive in terms of cost. The Tanzanian government gave many concessions in order to have a reasonable tariff, a reasonable price of transporting the crude oil in the pipeline of United States dollars 12.2, not exceeding per barrel, hence enabling the pipeline to remain profitable in the current prices of oil in the world. Your Excellencies, what have we done so far in this project? The decision to develop the East Africa Crude Oil Pipeline from Kabaale in Hoima district of Uganda to Tanga Port in Tanzania was premised on this being the least cost, as I have said, and least risky route, the 1,445 kilometers long. The pipeline will be 24 inches in diameter. It will be heated because the crude is waxy, and the pipeline is going to be buried beneath the ground, and this will provide access for Uganda's crude oil to the international market. The intergovernmental agreement for this project was signed in Kampala on the 26th of May this year, following the conclusion of the bilateral negotiations between our two countries. And both these agreements have been ratified by the two countries.
The government of Uganda will participate in this project with a shareholding to be held by the Uganda National Oil Company, and the level of shareholding was proposed to be in line with the state participation stake in the upstream oil fields under the current production sharing agreements. The various pipeline project teams continue to work on the project to ensure fast tracking so that we can have fast oil before end of 2020. And therefore, in this regard, the front-end engineering design has been completed and the results are under review in order to facilitate the final investment decision. Other activities include the geotechnical and geophysical surveys, environment and social impact studies, together with discussions of the host government agreements are also taking place concurrently. The pipeline is going to pass through the 9 districts which have been highlighted: Hoima, Kakumiro, Kyankwanzi, Mubende, Gomba, Sembabule, Lwengo, Rakai, and Kyotera. So here we are at the end district before it crosses to Tanzania. On local content, Your Excellencies, this project will spur the development of infrastructure in both our countries, including road networks and the Port of Tanga, but it will also facilitate and boost trade in the region. The project's life cycle will create over 10,000 jobs, especially during the construction phase, which gives our people the opportunity to develop skills which are transferable to other sectors, given that the various infrastructure projects taking place in the region. There will also be other opportunities for provision of goods and services in the various areas, and a number of these areas have been ring-fenced specifically to promote local content so that our people can also participate in the provision of goods and services. The areas that have specifically been ring-fenced include transportation, that is logistics, security, foods and beverages, hotel accommodation and catering, human resource management, office supplies, fuel supply, land surveying, clearing and forwarding, crane hire, locally available construction materials, civil works, supply of locally available drilling and production materials, environment studies and impact assessments, communications and information technology services, and waste management where possible. As government, we encourage the investors to continue supporting the growth of national content in the region, which is a key factor in our socio-economic development. And therefore, we have ensured that the necessary policies, the laws, and the regulations are all in place, and that people get trained, acquire employment and entrepreneurship skills so that they are able to participate in these opportunities which are being created by this pipeline project. Therefore, to all East Africans, and especially our host communities along the pipeline corridor, we implore you to prepare yourselves for the opportunities that are coming our way. Let us not forget that we are majorly an agriculture country, have great tourism potential, and are growing our manufacturing base. These, among other sectors, will provide indirect opportunities for the masses and ensure we transform this black gold into green gold. We also urge the host communities to support the development of the pipeline that will traverse the 9 districts on the Ugandan side, and my colleague from Tanzania will share with us the details on the Tanzanian side. In conclusion, Your Excellencies, ladies and gentlemen, allow me to recognize all those who are contributing to the development of the oil and gas sector, and more specifically, this East Africa Crude Oil Pipeline Project. I start with Your Excellencies, General Yoweri Kaguta Museveni, President of the Republic of Uganda, and Your Excellency, Dr. John Pombe Joseph Magufuli, the President of the United Republic of Tanzania. We are grateful for your strong guidance to this region and specifically to the oil and gas sector that continues to steer us towards ensuring sustainable utilization of our natural resources in order to achieve a middle income status for our people. You have ensured that our countries are stable and peaceful. We thank you very much. I wish to commend and congratulate my colleagues in Cabinet and Parliament. On that note, I request my colleagues in Cabinet and Parliament on both sides to please stand up for recognition. From Uganda, ministers and MPs, from Tanzania, ministers and MPs, please stand for recognition. We want to thank you for your support, for your cooperation, and for your political leadership towards the realization of this project. To the joint venture partners, and indeed our partners in development, please stand up for recognition. CNOOC, Total, Tullow Oil, we thank you for running with our vision by choosing to invest in the region and for the commitment to ensure that we achieve first oil by the end of 2020. We welcome Ama Energy Limited from Australia and Oranto Petroleum Limited from Nigeria, who have recently been granted exploration licenses to join and run with us. I wish to commend the technical teams led by the permanent secretaries of the energy ministries in both countries. Technical teams, please stand up for recognition from both countries, led by the permanent secretaries. We thank you very much. You've done a lot of work. A lot of work is done day and night, Your Excellencies, to make sure that we realize this project in the fast track mode. To the political and technical local government leaders and the communities that host these projects, political and local government leaders, please stand up for recognition. We don't take you for granted. We want to appreciate your support, your hospitality, and assure you of government's commitment to inclusive development. And to all East Africans, we reiterate our commitment to sustainable development and utilizing the oil and gas resources to contribute to early achievement of poverty eradication and creating lasting value to society. As I conclude, let us continue working together, ensuring that our region is indeed an example of best practice in the oil and gas industry in Africa and the world. Asanteni sana. Museveni oye! Magufuli oye! Uganda oye! Tanzania oye! Thank you very much. Now, on that note, I want to take the opportunity to invite my colleague, Minister of Energy in Tanzania, Dr. Medard, to come over and make your remarks. Welcome.
Uganda oye! Tanzania oye! Yoweri Museveni oye! Magufuli safi! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Watu wa Uganda Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, lakini waheshimiwa First Ladies wawili, Janet kwa mpigo, hongereni sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Uganda, waheshimiwa mawaziri wa pande zote mlioko hapa, waheshimiwa mabalozi wa pande zote mbili, Waheshimiwa wakuu wa mikoa mlioko hapa, lakini viongozi wa ngazi mbalimbali za serikali, viongozi wa vyama vya siasa mlioko hapa, viongozi wa madhehebu mbalimbali mlioko hapa, lakini na viongozi wa jamii za wazee wa Uganda na Tanzania mliopo hapa, waheshimiwa wananchi wote, na bibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Mheshimiwa Rais, tukio la leo ni la pili katika uzinduzi wa bomba hili. Tukio la kwanza lilifanyika nchini Tanzania tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka huu, na leo ni tukio la pili. Kwa hiyo mengi niliyasema tukio ilipotokea Tanzania tarehe 5 mwezi Agosti, na leo nimemwachia zamu Mheshimiwa Waziri wa Nishati hapa Uganda. Kwa mimi Mheshimiwa Rais nitasema machache sana. Awali ya yote nichukue nafasi hii kuwapongeza sana waheshimiwa marais wetu kwa ujasiri mliofanya. Tunatambua majadiliano bomba wapi lipite yalianza tangu mwezi Oktoba mwaka 2015. Mheshimiwa Marais, wakati huo kila nchi ilitaka bomba ili lipite kwake. Lakini tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka jana 2016 Mheshimiwa Yoweri Museveni aliamua lipite Tanzania. Hongera sana Mheshimiwa Yoweri Museveni. Tunakupongeza sana Watanzania na Waganda kwa ujumla wake. Lakini mpongeze sana Mheshimiwa Rais Magufuli. Baada ya kukubalika lipite Tanzania, kwa haraka, kwa kasi kubwa na juhudi kubwa, wakaanza majadiliano ya makubaliano. Tarehe 23 Mei mwaka huu mlikubaliana. Lakini tarehe 26 mwezi Mei mwaka huu mkasaini makubaliano ya nchi mbili. Hongereni sana waheshimiwa marais wetu. Hakika Watanzania na Waganda haikuwa kazi nyepesi. Tuwapigie makofi na vigelegele wananchi wa rais wetu. Hongereni sana waheshimiwa marais. Mheshimiwa Rais, baada ya kusaini mkataba tarehe 26 mwezi Mei mwaka huu, mlikubaliana mikataba ile iende kwenye mabunge yetu. Na sisi tunashukuru sana waheshimiwa mabunge ya bunge pande zote mbili walipitisha bila mashaka mikataba huu bila wasiwasi. Tuwapongeze liwe la kuchemsha. Kwa hiyo ni bomba la kwanza kwa urefu wa kilomita nilizotaja lenye mtindo wa kuchemsha mafuta duniani. Naomba tujipangilie kwa makofi na vigelegele. Mheshimiwa Rais, bomba hili litachimbiwa chini kina cha mita 0.2, lakini itakuwa na uwezo wa kusafirisha mafuta Mapipa 216,000 kwa siku. Bomba kubwa lenye uwezo mkubwa. Lakini pia lina kipenyo cha inchi 24. Mheshimiwa Rais, pamoja na kuwapongeza, lakini niseme tu kabla sijafika kwenye manufaa, ni bomba muhimu sana kwa nchi zetu mbili kiuchumi na kwa ustawi wa watu wetu. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa bomba hili utahusisha mambo matatu makubwa. La kwanza ni ujenzi wa bomba lenyewe, na kazi ya pili ujenzi wa vituo vya mafuta, na kazi ya tatu ujenzi wa mapipa wa vituo au matuo ya kusugulia mafuta kule Tanga. Na niseme tu hapa katikati kutakuwa na vituo 6 vitakavyojengwa kwa ajili ya kusukuma mafuta, na kadhalika kunakuwa na vituo viwili vitakavyojengwa kwa ajili ya kupunguza spidi na mgando wa mafuta, na kutakuwa na valvu 53. Mbona mnipigie makofi wananchi? Tuwashangilie sana waheshimiwa marais wetu kwa kazi kubwa walizofanya. Hongereni sana. Lakini yakishafika Tanga kutajengwa matenki 5 makubwa, na kila tenki litakuwa na uwezo wa kubeba mapipa 500,000. Kwa hiyo kwa ujumla wake kutakuwa na mapipa milioni 2.5. Mheshimiwa Rais, ni Mungu tu na wananchi anaweza kuwapongeza kwa kazi mliofanya. Hongereni sana. Hongereni mno. Ndugu wananchi, manufaa ya mradi huu ni makubwa sana. Mwenzangu ameeleza, itatoa ajira. Wakati wa ujenzi ajira zitakazotolewa ni zaidi ya 10,000, na wakati wa uendelezaji zaidi ya 3,000 watakaopata ajira za moja kwa moja. Lakini kutakuwa na fursa nyingi za kiuwekezaji tangu bomba linakoanzia mpaka linapoishia. Tumeelezwa hapa nchini Uganda litapita katika wilaya 9, lakini kwetu Tanzania litapita katika mikoa minane. Mikoa minane. Litapita katika wilaya 24. Litapita katika vijiji 134. Na litapita katika vitongoji 210. Kwa hiyo ni bomba mahususi. Mheshimiwa Rais, pamoja na niliyosema, yako manufaa mengi ya kiuchumi, lakini tu itoshe kusema itaimarisha uchumi wa nchi zetu na nchi jirani, lakini itatoa fursa kwa ajira nyingine za kiuchumi. Mheshimiwa Rais, kazi zinazofanyika hivi sasa ni pamoja na kukamilisha matayarisho ya mkataba wa Host Government Agreement. Mheshimiwa Waziri ametaja hiyo katika hatua za mwisho. Lakini kazi zingine zinazofanyika ni kukamilisha kupitia rasmi mahitaji na tathmini ya bomba litakakopita ili kujua kiasi na idadi ya watu watakaofidiwa, lakini pamoja na kujua aina ya udongo utaotumika katika kujenga bomba. Tanzania na Uganda oye! Mheshimiwa Rais, ujenzi huu na matayarisho haya yatakamilika mwezi Desemba mwaka huu, na ujenzi rasmi na kuanza kupata tone la kwanza kupita kwenye bomba ni mwezi Januari mwaka 2018, yani mwaka kesho. Na bomba hili litakamilika ndani ya miaka 3. Kwa hiyo mwaka 2020 bomba litakamilika rasmi. Mheshimiwa Rais, tutatumia nguvu zetu zote, mimi na waziri wa nishati wa Uganda na wataalamu wetu, kuhakikisha kwamba hili bomba linakamilika ndani ya muda mliotupatia. Lakini chukua nafasi hii kumshukuru na kumpongeza sana waziri wa nishati wa Uganda, dadangu Irene, kwa ushirikiano unaonipa. Lakini nirudi kwenu waheshimiwa marais, kama haitoshi, mambo tunayoshirikiana katika nchi hizi mbili ni mengi. Hivi sasa kuna mambo matano makubwa ambayo tunashirikiana. Mbali na bomba hili, yako maeneo tunayoshirikiana. Mheshimiwa Yoweri Museveni, nikushukuru sana Mheshimiwa Rais. Tuna mradi wa Murongo Kikagati ambako tuna ushirikiano wa kuzalisha megawati 14 ambao utatumia nchi zetu mbili. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Magufuli, mlifika mkakubaliana ili kuongeza nishati katika nchi zetu mbili. Mradi katika hatua nzuri na mmeshapata mkandarasi, ni matarajio yetu mwezi Januari pia utaanza kufanya kazi. Lakini jambo la pili ambalo tunashirikiana waheshimiwa marais, ambalo hatuna budi kuwashukuru na kuwapongeza, ni katika utaratibu mlioanza sasa wa kuanza kujenga mradi mwingine wa megawati 35 katika eneo la Nsongezi, katika eneo la Mto Kagera. Huu ni umeme wa maji ambao utatusaidia sana kuongeza kwenye nishati yetu. Hiyo katika hatua za matayarisho tunasubiri wenzetu wa Rwanda wanaotaka kuungana na sisi ili sasa taratibu za kujenga nazo ziendelee. Mheshimiwa Marais, eneo la tatu ambalo tunashirikiana na nyinyi ni pamoja na kupeleka umeme. Niseme tu kwamba hapa kwetu Uganda kidogo ukilinganisha na kwetu umeme vijijini, Waganda kidogo bado tunawapita. Nyie mna asilimia chini ya 21 umeme vijijini, lakini Watanzania tuna asilimia 49 umeme vijijini. Kwa nimpongeze Mheshimiwa Rais Magufuli na Mheshimiwa Yoweri Museveni. Mwezi Februari ulipokuja Mheshimiwa Yoweri Museveni, ulimwomba Mheshimiwa Rais Magufuli naye akupelekee umeme vijijini. Nimpongeze Mheshimiwa Magufuli, alikubali. Kwa hiyo tutakupelekea umeme vijijini Mheshimiwa Yoweri Museveni. Tunaupeleka pale Nyangoma umbali wa kilomita 1.5 na kwetu Tanzania umbali wa kilomita 0.8. Tunajenga sasa cross border metering facility ya KVA 33 ili upate umeme katika vijiji 6 ambapo sasa utaanza kupata mwakani. Tunawashukuru waheshimiwa marais. Kwa upande wa Tanzania tumetenga pesa dola 36,400 na Waganda wametenga pesa dola 400,724,000 kwa ajili ya kukamilisha mradi huo. Hongereni sana waheshimiwa marais. Haikuwa kazi nyepesi. Kwa ndugu zangu, itoshe kusema huu mhadhara sio wangu. Wangu ulikuwa tarehe 5 Agosti uliokwisha pita. Leo ni zamu ya mheshimiwa waziri wa mwenzangu. Lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru sana waheshimiwa marais na serikali zetu kwa hatua ambayo imefanya hivi kufika leo. Na la mwisho nichukue nafasi hii pia kuwashukuru na kuwapongeza mawaziri wote wa pande zote mbili, waheshimiwa wabunge, wakuu wa mikoa na wilaya mliokuwa mkitupa ushirikiano wakati wa matayarisho ya miradi hii. Hongereni sana. Na kadhalika nichukue nafasi hii kuwashukuru wadau wetu, wajenzi, CNOOC, Total na Tullow, kwa pamoja msimame ili halaiki watambue. CNOOC, Total pamoja na Tullow. Hongereni sana kwa ushirikiano mnaotupa. Hakika kazi haikuwa ndogo, tunahitaji sana utaalamu wenu. Mheshimiwa Rais, la mwisho la kushukuru, tulipokuwa Tanga, Waheshimiwa Marais Yoweri Museveni na Mheshimiwa Dr. Magufuli, mlituagiza mimi na Mheshimiwa Waziri wa Nishati wa Uganda tukutane ili na sisi Tanzania tuanze sasa utafutaji wa mafuta. Nitoe taarifa Mheshimiwa Rais, kazi hiyo mliotutuma tumeifanya mimi na Mheshimiwa Waziri wa Nishati, na tarehe 2 mwezi Oktoba mwaka huu tulipata timu ya wataalamu 6 kutoka Uganda kuja kuanza sasa utafutaji wa mafuta nchini Tanzania. Hongereni sana. Na kwa aina ya pekee nichukue nafasi hii kumshukuru Naibu Katibu Mkuu wa Nishati nchini Uganda, kakaangu Robert Kasande, ambaye aliongoza timu hiyo. Hongera sana. Kwa hiyo niseme Mheshimiwa Rais, hatua hii inakwenda vizuri kama ambavyo Mheshimiwa Waziri alisema, yako matarajio na sisi nchini Tanzania kugundua mafuta. Na tuligundua mafuta, sisi tuna gesi, basi na sisi tutaanza kuwauzia gesi tena ili na nyinyi muweze kuitumia gesi yetu. Baada ya kusema hayo, napenda nitoe shukrani hizi kwa Mheshimiwa Marais, viongozi mlioko hapa, asanteni sana kwa kusikiliza. Bwana Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Bassebo ne bannyabo, mu bufunze ennyo ngenda kubeera nga ntuusa obubaka minisita wa Tanzania bw'ava okutuweereza. Okusookera ddala yeebazizza omukulembeze w'eggwanga okuba nti atuuse wano olwaleero ne mukyala we, ne yeebaza n'omukulembeze w'eggwanga erya Tanzania okuba nti naye awamu ne mukyala we batuuse olwaleero, ne Vice President wa Uganda okuba nti batuuse wano. Yeebazizza ba minisita bonna abali wano ab'enjuyi zombi, aba Uganda n'aba Tanzania, ne yeebaza ne Bannapaalamenti bonna abasobodde okutuuka wano ku budde buno ne babeera wano. Era mu bufunze ennyo, mu bigambo bye agambye nti luno lukuŋŋaana lwakubiri. Olukuŋŋaana olwasooka lwali mu kibuga Tanga, amafuta gano gye gagenda okubeera nga gamaliriza olugendo lwalwo. Olukuŋŋaana luno lwakubiri nti baasooka eri, era agamba nti olunaku olwaleero terubadde lunaku lwe, lubadde lunaku lwa minisita wa Uganda. Olulwe lwali Tanga ng'ennaku z'omwezi 25, 23 mu mwezi ogwokutaano. Agamba mu bigambo bye nti kino kye kimu ku bintu ebiraga Oluganda n'obwasseruganda obuli wakati w'ensi ebbiri, nti tuyambagana mu nkulaakulana. Payipu egenda okubeera nti nno ezimbibwa n'esimibwa n'ekolerwa omukutu guno. Omukutu guno gugenda kubeera nti gutambula obuwanvu bwa kilomita 1445, ng'egenda kutambuza amafuta okuva mu kibuga Hoima okutuuka mu kibuga Tanga, amafuta ga Uganda gasobole okubeera nti gatundibwa, Uganda ebeere nti efuna. Naye ategeezezza nti payipu egenda kubeera nnene nga ya bugazi bwa yinki 24 n'ebirala bingi nnyo ebikwatagana ku bugazi bwa payipu ebyo n'obuwanvu ebyo. Naye atutegeezezza nti ebimu mu migaso bye tugenda okufuna nti Uganda egenda kufunanga mu nsimbi, n'atutegeeza nti era Bannayuganda bagenda kufuna emirimu bangi nnyo ku luuyi lwa Uganda, n'ategeeza nti ku luuyi lwa Tanzania era bagenda kufuna emirimu, naye nga era okukakasa ekyo awadde ebigambo bino n'agamba nti payipu eno egenda kuyita mu disitulikiti 9 wano e Uganda, wabula e Tanzania egenda kuyita mu disitulikiti 24. N'olwekyo ate bo bagenda kufunamu nnyo, basanyufu nnyo, ate naffe tuteekwa kuba basanyufu nnyo olw'emirimu egigenda okubeera nti gifunika. Enkulaakulana y'ensi egenda kubeera nti efunika, ate n'emirimu emirala egitasobola kwogerebwa, egitasobola kulaba kaakati, gigenda kubeera nga gya migaso ku njuyi zombi eri Bannayuganda n'Abatanzania. Ategeezezza nti payipu eno ebitundu mwegenda okuyita abantu bagenda kuliirwa. Buli muntu yenna bw'ebanga alina ttaka, alina kizimbe n'ebifaanagana kuba ebityo, bagenda kubeera nti nno baliirwa. N'olwekyo mubeere bakakkamu, ekintu mukyanirize. Agamba mu bigambo bye nti guno omulimu gugenda kumala emyaka 3. Mu mwaka 2020 omulimu guno gugenda kubeera nti gumaliziddwa, amafuta ga Uganda gagenda kubeera nti gatundibwa nga gayita ku mukutu guno nga gayita e Tanga. Era agamba nti wakati wa Uganda ne Tanzania waliwo ensonga nnyingi nnyo ezitugatta, n'anokolayo ensonga 5 abakulembeze b'eggwanga ze bawombyemu omutwe okubeera nti bazitambuza. Agambye nti eriyo amasannyalaze agali mu kitundu ky'Ekagati, ate eriyo agagenda okubeera nti gagenda mu kitundu ky'Ekagati, ate ne wabeera wagenda okubeera nti gagenda e Kagera nga gava mu kitundu ky'Ensongezi. N'agamba nti era ensonga eyo ey'okubiri yeri tulinze bulinzi Rwanda, naye eteekeko omukono tubeere nga tukwatira wamu. Ategeezezza nti mu nkulaakulana era waliwo bo Abatanzania batukulembeddemukko ebitundu 49 ku buli 100 mu bitundu eby'omu byalo balina amasannyalaze, wabula ate Uganda ffe tulina ebitundu 21 ku buli 100 amasannyalaze agali mu Uganda mu byalo. N'agamba nti era beeteefuteefu bakkaanya dda okubeera nti nno Tanzania etuyamba okutuusa amasannyalaze mu bitundu ebimu ebya Uganda eby'omu byalo. Atutte akakisa kano n'agamba nti mu bufunze yeebaza abakulembeze b'ensi zombi okubeera nti nno bafaayo nnyo eri abantu baabwe, era neyeebaza Pulezidenti Museveni ne Pulezidenti Magufuli okubeera nti nno babadde basaale mu nsonga eno ebeera nti egenda kufa ku bulungi bwa munnansi. Yeebazizza baminisita bonna ababadde oluvannyuma lw'okuba nti abakulembeze b'eggwanga bwe baatuula ne basalawo ne bagamba ffe kino kye tulaba, baminisita ate ne bakwata ensonga ne bazikwata kannabwala ne bazitambuza bulungi ne zituuka wano we tutuuse, nti kaakati tutuuse okubeera nti nno tugenda kulaba nti omusingi kati gutandika okubeera nti guteekebwawo ogw'okubeera nti omukutu guno gutandika. Yeebazizza nnyo bammemba ba palamenti Ab'enjuyi zombi n'abakulembeze ba disitulikiti enjuyi zombi, era ne yeebaza n'ebitongole Sinopec, Total, Tullow, ebibeera nti nno bireese okumanya n'obumanyirivu n'abamanyirivu okubeera nti nno bakola ki, batuusa ensonga eno weetuuse. Wabula era kana katalekeka agenze n'agamba nti Uganda naye agyebaza okuba nti omukulembeze wa ggwanga yakkiriza n'aweereza e Tanzania okubeera nti nabo basobola okubeera nti banoonyereza ku mafuta agali e Tanzania, era ensonga eno egenda mu maaso. Bagamba nti nabo banaasobola okufuna bwe banaaba basobodde okufuna ku mafuta ng'ag'e Uganda, nabo ne batundako, ate kijja bayamba, balina gaasi mu bungi bwe banaasobola okubeera nti ate naffe ne batuweereza, naffe ne tubeera nti tukozesa ku gaasi, ne kikendeeza ku bintu, ku nkozesa, ku nfulumya y'ensimbi, ku masannyalaze. N'olwekyo yeebazizza nnyo abakulembeze b'eggwanga n'abeebaza mwenna mwenna abadde eno, mwebale kumuwuliriza, mwebale nnyo, mwebale ddala.
Thank you very much for that interpretation. I want to thank my colleague, Medad, for your words. It's my pleasure and honor to invite His Excellency, the President of Uganda, to address the nation, and in turn will invite his counterpart to address. Thank you, Excellency.
Abana Buddu, muli bana Buddu oba muli Bakooki? Baani abatuwambye wano? Abaana Buddu? Oh, kubanga edda mwali wamu n'Abakooki. Kati eno Buddu. Buddu yeetongodde okuva ku Kooki. Njagala kubakulisaayo. Abaana Buddu mwenna n'Abannayuganda abalala bonna, njagala kubeebaza ku lw'okujja bangi bwe muti, naye ngenda kwogera oluvannyumako, naye kansooke nyanirize abagenyi baffe abavudde Tanzania. Njagala kwebaza omukulu w'ensi ya Tanzania, Oweekitiibwa ennyo Dr. John Magufuli, aze n'atukyalira n'omukyala we ku lw'omukolo guno ogw'okutongoza okuteeka ejjinja wano ku bomba y'amafuta. Naye ebisinga ngenda kubyogerako. Your Excellency, let me welcome you most warmly with the First Lady of Tanzania and your powerful delegation for coming to lay the foundation stone here in a village called Ruzinga in Mutukula. Ruzinga means that the place is in the plain. Eri mu Ruzinga, mu Izinga. The Ruzinga means it is in the flat area. I will make my speech, but I first want to recognize His Excellency the Vice President of Uganda, na mama wamwe Janet Museveni naye atuuse wano, n'abakulembeze abalala bonna abali awo mubalabe, ba ministers muyimirire babalabe. Mbadde mumaze kuyimirira. Muve mu kidaala babalengere bulungi. Mbalaba bonna banyirira, tebali bubi.
Ate ababaka ba parliament nga mwe musigaddeyo. Ababaka ba parliament wavuddeyo omukooki omu yekka. Waliwo n'omukooki oba mukooki oba wa kika ki? Ono Munabuddu ate oli w'e Kabula ali awo. Oli omwana tamanyi kwambala bulungi. Byayambala tebitegerekeka. Ate ono omubaka w'e Bukanga, ono w'e Kyotera Kakuuto. The ministers from Tanzania stand up and they see you. You had already stood up. And the members of parliament. Some of these people, they can speak your language. The one who can speak Ruhaya, you come and say something to these people. The one who can speak Ruhaya, sit down. Thank you so much. Sit down. Mukai Chin, thank you.
Omukunirwa Ta Yoweri Kaguta Museveni, Ma Janet Museveni na Ma Janet Magufuli, omukunirwa muno Ta John Magufuli, Abaganda nywena, waitu mugumire. Musizo mutya banange, musura burungi, nsanyuse kubalaba. Webale nnyo.
So let me take this opportunity. Ate waliwo bamusigansimbi betukola nabo bwe twamala amafuta yemmwe abagavumbula, abaana bammwe bali wano abavumbula amafuta, muyimirire. You come forward. Tewaba balimba nti amafuta gazuulibwa ab'ebweru. Abazuula amafuta ago bali awo. Abaana abo twabatwala ne tubasomesa ne bakuguka, bwe bakomawo ne bazuula amafuta, bali awo. Mwebale nnyo. These were some of the experts who discovered that petroleum. Naye bwe bamala okugazuula abaana bano, ate ne wajja bamusigansimbi. We call investors musiga nsimbi, the one who plants money. Okusiga is to plant. Nsimbi is money. Bamusiga nsimbi, that's what we call you, investors. You stand up and they see you. We call you musiga nsimbi in our language, meaning you plant money. You are money planters. Abantu abo be baleeta ssente okuteeka mu nkola entegeka yonna. Thank you so much. So let me invite His Excellency Dr. John Magufuli, and he comes here and gives you words of wisdom. We are going to speak in Kyotera, so here we are not going to, we shall speak here only about the pipeline, but in Kyotera we are going to address a rally there for the big, broader issues. So His Excellency, you are most welcome. You can speak in Swahili, then later on somebody summarizes.
Okay, thank you. Luzinga oye! Museveni oye! Mnaita umukuru wensi. Umukuru wense. Ah, basi ndio rais wa nchi. Umukuru wense Museveni oye! Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda pamoja na Mama Janet Museveni, Mheshimiwa Makamu wa Rais Mheshimiwa Sekan, Mheshimiwa Waziri Irene, Waziri wa Nishati kutoka Uganda, na Mheshimiwa Waziri Dr. Kalemani, Waziri wa Nishati kutoka Tanzania, Waheshimiwa mawaziri wa kutoka Uganda na kutoka Tanzania mlioko hapa, waheshimiwa wabunge kutoka Tanzania na kutoka Uganda mlioko hapa, wawakilishi na wawekezaji wa mradi huu, kampuni ya Total Fuel pamoja na Sino, waheshimiwa mabalozi mliopo, waheshimiwa makatibu wakuu na wataalamu waliovumbua mafuta kutoka Uganda, waheshimiwa viongozi wengine wa serikali kutoka Tanzania na Uganda mliopo, wageni wote waalikwa, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Musiba mwotia. Nafikiri nimepatia. Agaraireyo, mugumire, bwakya, mwibare nyo basebo na banyebo. Mheshimiwa Rais, napenda nianze kwa kukushukuru sana Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda, kwa kunialika kufanya ziara rasmi ya kiserikali katika nchi ya Uganda, nchi nzuri ya kupendeza, yenye amani, yenye mwelekeo mzuri wa maendeleo. Ninakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Napenda nishukuru serikali pamoja na wananchi wa Uganda kwa mapokezi yenu mazuri sana mlioyatoa kwangu pamoja na ujumbe wa kutoka Tanzania. Asanteni sana ndugu zangu Waganda, mwibare nyo sebo, mwibare nyo nyebo. Mheshimiwa Rais, kama mnavyofahamu, tuko hapa kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi la mradi wa bomba la mafuta la Afrika Mashariki, the East African Crude Oil Pipeline, litakalojengwa kutoka Hoima Kabale, Uganda hadi Tanga, litakalokuwa na urefu wa kilomita 1445. Na katika kilomita hizi zote, kilomita 1115 zitakuwa Tanzania na kilomita 300 zitakuwa Uganda. Mheshimiwa Rais Museveni, mimi kwa niaba ya Watanzania wote napenda nikushukuru sana wewe. Nasema kwa dhati kutoka moyoni. Haya mafuta yalikuwepo tangu Mungu alipoiumba Uganda, mafuta yalikuwepo. Wamekuja watawala wengi, wafalme, hawakuyaona mafuta. Wakaja wakoloni wakakutawala, wakatawala Uganda, wakatumia sayansi yao yote, hawakuyaona mafuta. Na ninasikia historically walizungumza kwenye mwaka 1954 kwamba there was just traces of oil, probably they have been evaporated, kwa sababu wanajua hydrocarbon zote They used to evaporate, and that is the process. Wakaja wengine watawala, sitaki kutaja, mpaka wewe ulipotoka mafichoni kule Karagwe ukaingia Uganda, ukaanza kupanga mikakati ya maendeleo ya wananchi wa Uganda. Ukatuma vijana wako Waganda ukawasomesha. Na vijana hawa nataka nikueleze Mheshimiwa Rais, they are too special. They are not only special in Uganda, they are too special in Africa. Kwa sababu wameeleza na kuidentify kwamba Africa can do. Na hili lazima nilizungumze kwa uwazi bila kuficha chochote. Vijana wa namna hii kama hawa waliofanya process yote na kuvumbua mafuta, ndio tunawahitaji wasomi wa aina hii katika Afrika. Wa Afrika sio tabula rasa, they are genius. Lakini palikuwa na magonjwa fulani hivi kichwani yaliyotufanya tusionyeshe yale ambayo tunatakiwa kuyafanya. Kwa hiyo mimi wataalamu hawa ninawapongeza sana Mheshimiwa Museveni. Na ninajua Mheshimiwa Rais, huwa kuna tuzo zinatolewagwa na marais. Kwetu huko huwa tunatoaga. Sasa sifahamu kama Uganda huwa mnatoa, lakini mara nyingi wanasiasa huwa tunapenda kuwapa tuzo wanasiasa wenzetu. Nikuombe basi Mheshimiwa Museveni, wape hawa vijana tuzo, kwa sababu wamefanya kitu kikubwa. Wape tu tuzo mzee, wamefanya kitu kikubwa, na mimi nawaombea wape tuzo hawa vijana. They are supposed to get it. They have done a very wonderful job. Wameifanya Uganda iwe kwenye ramani. Otherwise kila siku huwa tunategemea watu kutoka nje, consultant and so on. Na saa nyingine we spend a lot of money to employ them. Hao umewapa rubisi na ndizi vitoke, labda na senene kama zipo za zawadi. Sasa wape tuzo ambao ni recognitions itakayowasaidia wao wherever they go, wanakuwa considered these are the experts from Uganda and from Africa. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana sana, lakini pia Mheshimiwa Rais, napenda pia niseme kwa dhati, nampongeza sana waziri wako Irene pamoja na wataalamu wote waliosimamia mchakato huu. Mchakato huu was very difficult. Discussion was very difficult. The representative wa Total, they know the way it was very difficult. Mimi nakumbuka siku nyingine nilikuwa naenda nazungumza nao, lakini it was very very difficult. Na ugumu wake kwa sababu mazungumzo haya yalikuwa yanahusisha nchi mbili ambazo zina masharti yake ya sheria ya kucollect revenue. Sasa kucompromise na kwenda mahali ambapo panakubalika kwa nchi zote mbili, kwa sababu pale palikuwa na watu watatu: Tanzania, Uganda na wawekezaji Abasumansimbi, si ndio umewaita hivyo? Msigansimbi. Sasa katika utatu huu wote mkafikia at a point ambapo wote mnakubaliana. It was not a easy task. Ilihitaji sacrifice katika pande zote. Sacrifice kwa upande wa Uganda, sacrifice kwa upande wa wawekezaji, lakini sacrifice kwa upande wa Tanzania. Sisi kwa Tanzania tulikubali kusacrifice. Sacrifice tuliyoifanya cost yake is billions of money in terms of dollar. Lakini we did that kwa sababu ya upendo mkubwa tulionao kwa Waganda. Upendo mkubwa kwa ndugu zetu Waganda. Kwa sababu kufanikiwa kwa Uganda ni kufanikiwa kwa Afrika.
Kufanikiwa kwa Waganda ni kufanikiwa kwa Watanzania. Na ndiyo maana kutokana na sacrifice hiyo na upendo mkubwa tulionao kwa wenzetu wa Uganda, ilibidi twende bungeni tukafanya mabadiliko ya baadhi ya sheria. Na nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais na ndugu zangu Waganda, tarehe 11 mwezi wa 9 bunge lilikubali mabadiliko yote na kuupitisha rasmi mradi huu wa kutoka Hoima hadi Tanga. Mheshimiwa Rais, nimeanza na kukupongeza wewe. Wewe ndiye driving force ya kupatikana hii product ya mafuta Uganda. Usingesimama wewe imara, tungetoka na hiyo theory kwamba there is no oil, kwa sababu hydrocarbon materials they are everywhere. Hata sisi Tanzania we have so many hydrocarbon materials, na ndio maana tumegundua kuna gesi, lakini kama walivyozungumza wataalamu wako, hata mafuta Tanzania tunayo kwenye maeneo ya Lake Eyasi, mbuga za Wembere na kadhalika, na ndio maana wameshaona, wameshapata indicator mbili, bado indicator zingine za kuprove kuonyesha kwamba they exist this oil. Lakini wewe ndio driving force, ukapeleka vijana wako kuwasomesha, ukawaleta vijana hawa wakawa wapole na wakarimu kwa ajili ya nchi ya Uganda, wakafanya kazi kwa raha na kwa shida mpaka wakayapata mafuta na yamepatikana wakati wewe ukiwa rais. Tunamshukuru Mungu kwamba mafuta haya yamepatikana wewe upo. Yangepatikana wewe haupo, yule ambaye angekuwepo angesema yeye ndiye ameyaleta. Kwa hiyo tunakupongeza na tunakupongeza wakati wewe ukiwepo. Inawezekana kwa wananchi wa Uganda wasielewe faida ya haya mafuta. Inawezekana hata leo ukatukanwa. Inawezekana hata ukabezwa. Inawezekana hata wakakudharau. Lakini the history will tell. The history will tell. Sisi Tanzania huwa tuna msemo, usione vyaelea vinaundwa, lakini shukrani ya punda huwa ni mateke. Kwa hiyo inawezekana unatukana mateke ni kwa sababu tu umebebwa labda na punda na kadhalika, lakini elewa ulichokifanya umekifanya kwa ajili ya ustawi wa wananchi wa Uganda. Kwa hiyo mimi nitaka niseme hapa, ninaposema Museveni oye, Waganda wote wangesema oye. Museveni oye! Museveni oye! Lakini Mheshimiwa Museveni, umekuwa oye si kwa Uganda tu, umekuwa oye pia kwa Tanzania, kwa sababu usingefanya hizi effort zote za kuhakikisha mafuta yanapatikana, bomba lisingekuja Tanzania. Ninafahamu mazungumzo haya ya kuleta bomba, it was very difficult. Kila nchi hata within East Africa walitaka hili bomba. Wapo wengine walitumia effort za kila aina, na inawezekana wakati huo simu ulisumbuliwa sana, ulisikiliza ukaamua, baadaye ukaja ukaamua kwamba route yako ya maisha yako pia imetokea Tanzania, kwa sababu we sacrificed for Uganda. Ukatoa decision kwamba bomba linapita Tanzania. Ulitoa kwa kutupenda, lakini pia technically, kadiri ya uelewa wangu, it is cheaper kupitisha barabara, kupitisha hili bomba upande wa Tanzania. Kwanza katika sacrifice zetu tulisema bomba likipita kwenye maeneo ya road reserve, we are not going to charge you so much. We will be flexible ili kusudi investment iwe cheaper. Lakini pia ukishafika maeneo ya Singida, Sarenda pale, bomba lile huhitaji pumping machine, itaondoka pale almost 700 kilometers kutoka Singida mpaka Tanga by gravitation. You don't need to pump. Kwa hiyo it is cheaper for the investment.
Lakini pia Tanga, it is well protected, hakuna zile wavelength, kwa sababu ungejenga mahali pengine labda Mtwara au sehemu nyingine, kwa sababu ya hali ilivyo pale, ungekuwa na pampu maji mafuta yale kwa miezi 8 tu. Ulitakiwa ujenge matenki mengi zaidi kama reservoir, lakini kwa sababu ya visiwa vilivyoko vya Pemba, Unguja na kadhalika, zile wave ambazo zinakuja pale, they are well protected. Kwa hiyo you will be pumping your oil throughout the year. Hizo zote mlizicapture hizo understanding ninyi Waganda chini ya leadership yenu. Lakini ni ukweli usiofichika, Tanzania security wise is fine. Wanasiasa hawa wa Tanzania ni wapole, wakarimu, hawana matatizo. Kwa hiyo hata bomba likipita hapa, no disturbance. Bomba litapita, hakuna mtu atakayelisumbua. Na mimi nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, chini ya utawala wangu na hata utawala utakaokuja, bomba hili litakaa salama salimini bila tatizo, kwa sababu bomba hili limekuja kwa wakati tunaoutaka. Na undugu huu uliopo kati ya Uganda na Tanzania, we will never let you down. We are ready for the project. We are ready today. We were ready yesterday. We will be ready tomorrow. We will be ready the day after tomorrow. We will be ready always. Kwa sababu tunataka investment. Na hii nizungumze kwa wawekezaji. Be assured, you came at the right time. Let us move forward. Na mimi ningependa, why should we wait until 2020? You have the money. But mnasema bazira nsimbi. Musiga nsimbi, you have the money. The experts are there. Because if you have the money, you can pay the experts at any time. You can have several shifts, day and night. Why should we wait until 2020? After all, you know and you are sure that if at all the oil is going to start getting out now, you'll be getting money soon because the investment, you'll get the results. So why should we wait the results until 2020? I should argue to you, Bazigansimbi, Bamusigansimbi, you may draft the executions of this project. Instead of waiting for 3-4 years, you can execute it at a shorter time. We need this project now. Na mimi nilifikiri kwa wataalamu wa Uganda na Tanzania, mkae pamoja. Subira subira huumiza tumbo. Tunataka project hii mapema. Na mimi ninajua mkijipanga vizuri wote pamoja na hawa wataalamu na wawekezaji, project hii inaweza ikatokea hata kwenye mwaka 2019 tukaanza kuona mafuta. Wananchi wa Uganda na wananchi wa Tanzania wanataka kuiona hii project. Weka macontractor, badala ya kuweka mmoja, weka hata 10. Divide zile kilomita 1444, 1445 by 10. Kila contractor anapewa kilomita zile anazoweza. Kwa hiyo zitakuwa kilomita 144.5. Contractor, we have 10 contractors. Ukiona ni tatizo, wafanye macontractor, wafanye usiku na mchana ili tumalize hii kazi. Kwa ndugu zangu wa hapa Luzinga, Na wa Mutukula na wa maeneo mengine yote, huu ni wakati wa kutengeneza pesa. Museveni amewaletea pesa. Hii ndiyo pesa. Investment ya mradi huu ni dola bilioni 3.8, something like that. Is a good amount of money. Tutumie mradi huu utakapoanza kupita tu, wewe chimba hata kashimo, kama unajua kuendesha, endesha hiyo excavator. Kama wewe ni supplier wa mafuta, supply. Wewe kama unajua kuchoma welding, choma. Wewe kama unajua kufunga waya, funga. Wewe kama unajua kusupply mafuta, supply. Wewe kama una supply matikiti maji, uleta. Wewe kama unaleta kwa Kibogoto, Kibuguto, waletee Kibuguto hapa wanywe maziwa. Luzinga oye! Kibuguto oye! Kama unaweza kusupply samaki, waletee. Hii ndiyo opportunity ya kutengeneza pesa. Hii ndiyo kuwa empowered. This is the opportunity, ndugu zangu, nawaambia. Msikae pembeni mkawaacha mkawa watazamaji. Ni lazima mshiriki katika maendeleo haya kwa kutengeneza pesa. Ukiipata hiyo pesa, utakwenda kujenga nyumba, utakwenda kununua ng'ombe. Kama ulikuwa hujaoa, unakwenda unatafuta mwanamke mwingine mzuri mzuri, muisike mulungi. Au unakwenda kumlipia mwanaume unayempenda naye anakuja anakuoa kwa kutoa mali. Sifahamu kama huko mnatoaga mali. Ni negotiation these days. Basi. Lakini katika njia hiyo tutakuwa tumejitengenezea maisha yetu. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, wahaya wanasema ubwato bufa magoba. Ule bwato usije ukatufia hapa. Mradi ukapita, sisi tunauangalia. Wengine wanasema kasukamilibare kataliata kasumbiku mugurusi. Sifahamu kama kiaya changu ni kizuri, lakini najua mabi kwata. Huu ndio wakati. Bomba litakapopita hapa, linapita Ruzinga, likishaingia Mutukula, ombeni kazi, tengenezeni pesa. Na bahati nzuri katika Tanzania linapita katika wilaya 26 na mikoa yameshaitaja mheshimiwa. Tutumie hii nafasi. Na huu ndio undugu wa kweli. Mnaona hapa kuna Watanzania, kuna Waganda, tunaishi kwa ndugu tu, tena uwezo ukawatofautisha. Ningetamani kweli nikae huku, lakini nimekuja na mke wangu, anaweza akanizuia nisirudi. Siku nyingine nitakuja peke yangu. Ruzinga oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi ninapenda nikushukuru wewe pamoja na serikali ya Uganda kwa juhudi kubwa mlizozifanya katika kuhakikisha kwamba mradi huu umepatikana. Huu mradi utakuwa mwarobaini kwa uchumi wa Afrika Mashariki, lakini si Afrika Mashariki tu, lakini hata kidunia, kwa sababu kuna watu wengi watakuwa wanakuja kwa ajili ya mradi huu. Na mradi huu ni wa pekee katika dunia kwa sababu is the longest pipeline ambayo iko heated more than 1445 kilometers. Kwa hiyo teknolojia ya hapa ni ya aina yake, kwa sababu itakuwa inasafirisha haya mafuta katika distance hiyo kubwa, na ndiyo maana investment yake ni kubwa, na wewe umetuonyeshea dunia kwamba it is possible even in African country. Mheshimiwa Rais, wewe pia umekuwa mmoja wa kutekeleza mikataba ya Afrika Mashariki, kwa sababu katika ibara ya 101 ya mkataba huo wa Afrika Mashariki, nchi wanachama wa Afrika Mashariki inasisitiza kushirikiana katika kuendeleza rasilimali za mafuta na gesi asilia. Napenda tu ninukuu ibara hiyo kwa Kiingereza, inasema, "The partner states shall adopt policies and mechanisms to promote the efficient explorations, development and the joint research and the utilizations of various energy resources within the region." Mwisho wa kunukuu. Wewe umetekeleza hiyo ibara ya 101 kwa vitendo. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Na umeitekeleza vizuri kwa sababu mpaka sasa hivi umeshatuma wataalamu wako ili waweze kutusaidia pia na sisi. Ulimtuma katibu mkuu wako na wataalamu wako, na wameshaanza kushirikiana na wataalamu wenzao kutoka Tanzania katika utafutaji wa mafuta upande wa Tanzania. Na mafuta yale yakishapatikana within the Rift Valley tutaunganisha kwenye bomba hili hili. Kwa hiyo investors wana opportunity nyingine ya kusafirisha mafuta mengi ambayo yatakuwa yanapita very close to the pipeline kuelekea Tanga. Mheshimiwa Rais, kazi yangu ya leo ni kuja kushirikiana na wewe kuweka jiwe la msingi, na umeeleza kuna mkutano mwingine kule Kyotera, na Kyotera kule kijijini kwetu wengi walikuwa wanakuja kuchukua yale mashati ya Juliana enzi zile kwenye miaka ya 70 na kitu, na walikuwa na soko mazuri kweli ya biashara. Mimi nipende tena kuwashukuru sana serikali yako na niwashukuru sana wananchi wa hapa mlioweza kuhudhuria katika sherehe hii, lakini niwashukuru sana wawekezaji, mmefanya kazi nzuri. Nchi zetu za Afrika ni nchi salama, na nafikiri ninyi kwa hali mlioiona Uganda na mlioiona Tanzania mtapeleka na mtakuwa mabalozi wazuri wa nchi hizi mbili, na pia mtakuwa mabalozi wazuri wa Afrika, kwa sababu kule Ulaya yanayoandikwa ya Afrika ni yale mabaya tu. Wanapigana, wana njaa, wanaumana wenyewe kwa wenyewe, kila chote hicho ndicho kinaandika. Leo ninyi you have seen the difference. Kwa hiyo muendelee kuwa mabalozi wetu investment katika Afrika kwa kuchukua particular example ya Uganda iwe kama catalyst to activate the other investors to come in Africa, particularly in East Africa. Mheshimiwa Rais, ulinipa muda mdogo wa kusalimu. Nimesalimu na nimekushukuru na nimekupa ombi la wale vijana uwape tuzo, na najua mzee wangu wewe utafanya tu. Lakini nimewashukuru wananchi hawa na nimewaomba washiriki katika maendeleo, lakini nimewashukuru pia wawekezaji. Napenda tena kushukuru sana kwa heshima kubwa ulionipa, makaribisho mazuri. Sisi Tanzania tuko pamoja na wewe, hatutakuangusha. Watanzania siku zote watakuwa pamoja na Waganda, kwa sababu Watanzania wanajua Waganda ni ndugu zao na Waganda wanajua Watanzania ni ndugu zao. Tutaendelea kusolidify mahusiano haya yaendelee, na hata leo kule kufungua One Stop Center inaonyesha ni juhudi zingine tena za kuweka mataifa haya yaweze kwenda mbele kwa ajili ya maendeleo. Mahusiano yetu yalenge pia katika kujenga uchumi wa Waganda na uchumi wa Watanzania. Nakushukuru sana Mheshimiwa, Mungu akubariki sana wewe na mke wako. Mungu awabariki Waganda wote. Mungu awabariki wawekezaji na mradi huu uweze kukamilika mapema. Mungu awabariki wakazi wa Ruzinga na wa Mutukula, waupokee mradi mapema, na nina uhakika kandarasi ataanzia hapa ili kusudi watu waweze kuona ukweli, wasije wakaanza kusema tulidanganywa, mbona wameondoka moja kwa moja. Nataka niwahakikishie wafugaji, bomba likipita halizuii ng'ombe kula majani, kwa sababu bomba litachimbiwa ndani. Kwa hiyo na ng'ombe watakuwa wanapita tu wanakula majani na maziwa tutaendelea kukamua.
Kwa ajili ya manufaa ya mataifa yetu haya mawili. Asante sana Mheshimiwa Rais, asanteni sana ndugu zangu, nawashukuru sana. Na sasa niko tayari kwenda na Mheshimiwa Rais kwenda kufungua na kuweka jiwe la msingi la mradi huu. Wakora mno, mwibale nnyo sebo, mwibale nnyo nyebo. Asante sana.
Basebo ne bannyabo, ebigambo bibadde bingi ddala. Oweekitiibwa asoose na kwebaza pulezidenti waffe Museveni ne mukyala we, ne yeebaza minisita wa energy mukyala Irene olw'ebintu ebirungi ennyo by'akoze okutuusa embeera eno, awamu ne munne Dr. Kalimani w'e Tanzania, baminisita bonna ab'ensi zonna, abakenkufu abakola ku nsonga eno n'abantu ba gavumenti bonna abazze wano, abeebazizza nnyo mwenna abaami n'abakyala bayitiddwa ku mukolo guno. N'asooka nakubalamusa. Mu bigambo bye yeebazizza nnyo nnyo nnyini Pulezidenti Museveni olw'ebintu nga bisatu by'asoose okwebaza. Ekisookera ddala okuba nti naafunye akakisa okujjako mu Uganda, ensi yaffe ennungi. Ne yeebaza okwanirizibwa kwe yafunye ye okuva eri gavumenti ya Uganda awamu ne Bannayuganda abaaniriza Abatanzania okutuusa ku kaseera kano. Agamba nti olwaleero tuli wano mu kaseera kano nga tulina ensonga etuleese. Ensonga etuleese, Pulezidenti agambye nti ya mukutu gwa kutambuza mafuta agagenda okutambula kilomita 1445. Agambye nti 1115 mu kilomita ezo zigenda kubeera Tanzania. Omukutu guno gugenda kubeera na kilomita 300 mu Uganda, ekitegeeza nti ekitundu ekisinga obunene kiri waabwe Tanzania. N'agamba ku lw'Abatanzania bonna yeebaza ng'ava asinziira ku ntobo y'omutima gwe ne sekwebaza yenna, yeebaza Pulezidenti Museveni kubanga amafuta agaleese. Amafuta gano gaaliwo dda, amafuta tebaagazadde, wabula agamba nti gaaliwo okuva mu bbanga ly'abamatwale, tewali muntu yagoogerako, tewali yagalaba, teri yamanya. Naye ate ku mulembe gwa Museveni wekitegerekese nti Uganda erina amafuta. Ku mulembe gwa Museveni ate ye n'abeerawo n'agalaba ng'amafuta gatuuse okubeera nti nno gasimibwa, gasimiddwa era agalabye. Kyalibadde kirala abakubanga mulala yafuga nga Museveni yagenda n'ajja aleeta amafuta, yaligambye nti gage. Ayongedde n'ategeeza nti Museveni olw'okwagaliza Bannayuganda yakwata abakenkufu abo be mulabye abo n'abaweereza ne batwala emisomo ne basoma amafuta ne bakomawo nga Bannayuganda, n'abaliisa ne basomera ku ssente za Uganda ne bakomawo ate ne babeera nga bakola, tebanoonyeza mirimu walala, ne bakola ne batuuka okubeera nti bakakasa nti amafuta Uganda egalina. Agambye nti ensonga bbiri ziri mu kintu kino, nti kati naffe Abafirika tukitegedde, tusobola ensonga zaffe, tusobola okutegeera ebirungi ebiri mu Uganda, tusobola okutegeera Abafirika kati kyakulabirako eri Abafirika bonna nti ensonga y'enkulaakulana tuyinza ogikwata kannabwana ffe nga Abafirika ne tugitambuza nga bw'etambudde. N'agamba nti ekyo kiraga nti n'abakenkufu abagezi mu Afirika mwebali. Agambye nti yeebaza ne sekwebaza abo abavubuka enkwatangabo abaagenda okusoma ne bakomawo, era n'asaba pulezidenti wa Uganda abakwateko mu ngalo. Agambye nti ewaabwe Tanzania bakwata mu ngalo omuntu bw'akola ekirungi, era n'asaba ng'agamba nti nze ku lwange nga nze Pulezidenti Magufuli nkusaba ssebo abavubuka bakwate bulungi mu ngalo olw'okuba Uganda bagitadde ku map. Agenze maaso n'agamba nti nno abavubuka abo babadde mu abo abali amatooke, abali enseenene, abali ebintu bye tulya bulijjo, naye si bazungu, tebavudde walala, tebalidde bintu birala, naye ate ne bavaamu kye bavuddemu. N'agamba nti okuva mu ntobo y'omutima gwe yeebaza minisita wa Uganda owa energy, era yeebaza abavubuka abo. N'agamba nti tebyali byangu kubanga zino ensonga zaalimu enjuyi ssatu, kwaliko gavumenti ya Uganda, Mwalimu gavumenti ya Tanzania, ate mulimu bamusigansimbi, bo baagala byabwe, baagala nsimbi zaabwe. Okuteesa nti gojja kutwala kino, okujja kukola, yatuuka n'okubeera nti naye yakyalayoko n'awuliriza enteesaganya bwe zigenda, n'akizuula nti naye kennyini yalaba ng'obuzibu mwebuli mu nteesaganya. Naye era bino biri mu ngeri ya mpankuwe. Yo Tanzania yagamba nti kati naffe tujja kuwaayo okutambuza amafuta mu nsi yonna. Omukutu nga guno nga gutambuza amafuta gutwala siringi dola nnyingi nnyo nnyo nnyo, naye bo Abatanzania ne batusalirako ebbeeyi nti amafuta gagenda kuyita e Tanzania ng'ate ebbeeyi ntono ddala. Kati ekyo nakyo mu ngeri y'obuzibu obw'enteesaganya bo ne bagonzaamu. N'agamba nti era kino baakikola bo Abatanzania kubanga baagaliza Uganda ate baagaliza Afrika. N'agamba nti era mu nnaku z'omwezi 11 omwezi gw'omwenda omwaka guno baateeka endagaano ku kintu kino ye ne munywanyi we Pulezidenti Museveni nga bino byakukulaakulanya Uganda. Yeebaza abantu bonna. Agamba nti ssebo Pulezidenti Museveni, singa si yali ggwe n'onywera ku nsonga eno, enteeseganya ziri zaaligaanye, naye bajjanga ne bakubuulira n'otereeza n'ogamba tugende mu maaso, tugende mu maaso. Era okutta ensonga eno kannabwala n'etuuka wano tebibadde byangu. Weebale nnyo ssebo Pulezidenti Museveni. Ate n'ayongera okwebaza nti ate wakwata abakenkufu abo bennyini n'obasindika ewaabwe e Tanzania bagende banoonyereze okuba nti nno amafuta gayinza okulabika e Tanzania. Kati bafunyeyo obubonero bubeera 7, naye bakafuna obubonero 2 obulaga nti amafuta ewaabwe nayo gandibaayo. Ssebo Mwami Museveni, weebale kuweereza bakenkufu abo, era omulimu gukyagenda mu maaso, bakyanoonyereza. Ssebo agamba nti Uganda abantu abamu bayinza okuba tebakimanyi, naye abamu bajja kuvoola, bajja kuvuma, bagambe kino nga teboogera birungi eri Pulezidenti Museveni, naye n'agamba nti ebyafaayo biriraga amazima era bijja kwogera. Era n'agamba ageze akagero nga newaffe gyekali nti obwato bufa magoba. Ssebo Bwana Museveni, ensonga eno kati we tutuuse, etuuse ku nkomerero yaayo, togita, nywereza ddala ensolo kizigo kweri. Era n'agamba era abo ab'emimwa gyabwe bajja kutuuka ekiseera bagambe, era n'aleeta akagero n'agamba nti endogoyi bw'ebanga ekwebaza ekuba tteke. Museveni tayambye Uganda yokka mu kintu kino. Ekintu kino kigenda kuyamba Tanzania, kigenda kuyamba ensi eziri mu East Africa, era kigenda kuyamba ne Africa yonna. Agambye nti ssebo Oweekitiibwa Museveni obadde muwuliriza mulungi mu nsonga eno, owuliriza bingi. Waliwo abaali tebaagala nsonga omukutu guno guyite eno, nga waliwo gye baagala guyite, ne bateekawo n'ensonga zaabwe n'obukwakkulizo ne balemesa kino ne kiri, naye wawuliriza enjuyi zonna, n'owuliriza kino, n'owuliriza bali, n'owuliriza bali, oluvannyuma n'osalawo nti omukutu gujja kuyita waffe Tanzania. Weebale nnyo, weebalire ddala. Era agamba nti mu bino musanyufu nnyo kubanga naawe watunuulira ensonga nga tewasalawo busazi lwakwagala, naye watunuulira ensonga. Emu ku nsonga ey'amaanyi gy'akoonoddeyo, agambye nti kilomita 7 ku mukutu guno nga tegunnatuuka Tanga okuva mu kibuga Singida, awo omukutu guno gugenda kutwala amafuta nga tegwetaaga pampu yonna, zino pampu z'ojja oteekamu ezongeramu amaanyi, n'olwekyo ate ekyo kikendeeza ku ssente ezisaasaanyibwa. Era n'ategeeza n'agamba nti era empewo eziri e Tanga n'awaliraanyawo wonna wonna bwe baabikubuulira ensonga ezo n'ozitegeera nti kyali kisoboka singa wayisa omukutu guno ne guyita awalala, Uganda yalifunye amafuta ng'eweereza amafuta e Tanzania emyezi 8 gyokka, emyezi 4 olw'embeera y'obudde kyaligaanye. Naye ate wawuliriza ensonga bwe kiyita e Tanga, Uganda amafuta gaayo mwaka gwonna gajja kuba gagenda. Agambye nti Tanzania mu birungi ebirimu era bye wawuliriza, nsi erimu emirembe, era Abatanzania balina emirembe. Awadde obukakafu n'akakasa n'agamba ebbanga ly'anaamala ng'akyali pulezidenti wa Tanzania, epayipu eno oba omukutu guno gujja kutambuza amafuta nga mukuume bulungi, amafuta ga Uganda gajja kuba nga gatuuka bulungi mu mpeke. Era agambye nti ekintu kino kizze mu budde butuufu.
Obudde obutuufu ddala. Era bo Abatanzania beeteefuteefu okukola kyonna ekiri mu ndagaano ezo. Baali beeteefuteefu jjo, beeteefuteefu kati, beeteefuteefu enkya. Era n'agamba nti mu kwebaza bamusigansimbi nti mwebale kuleeta nsimbi zaabwe, naye n'agamba lwaki tulinda ensonga eno etuuke mu 2020? Tulinda ki? Essente zammwe muzirina, obumanyirivu mubulina, abakenkufu we bali, kiki ekigaanisa ng'ate mutaddemu ssente era temwagala ssente? Ensonga yalitandise mu 2019, mukole ensonga, muwe bakontrakita abalala bakole. Bw'obanga kontrakita omu tasobola, mubigabanyeemu, omulimu gutambule kiro na misana, naye mu bwangu ddala gukolebwe bulungi, naye nga ye alaba nti emyaka egyo gyonna okutuusa ku 2020 kiri wala. Amawulire eri abantu b'e Luzinga, agambye kano akaseera kakukola ssente, kaseera kakukola ssente, amafuta gazze, Museveni aleese ssente, mubikule amaaso muzuukuke. Bw'oba omanyi kuvuga mmotoka ojja givuga.